Mheshimiwa, tunaendelea, muda hauko rafiki. Swali linalofuata, swali namba 50, linaelekezwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na linaulizwa na Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, mbunge Mbeya Mjini.
Nyumba nyingi katika barabara kuu ya Zambia jijini Mbeya ziliwekwa alama ya X kuashiria kuvunjwa ili kupisha upanuzi wa barabara hiyo muhimu. Je, mradi huo umefikia wapi na lini utaanza upanuzi huo? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, mbunge wa Mbeya Mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekaji wa alama za X katika majengo yaliyopo ndani ya hifadhi ya barabara kuu ya Tanzam eneo la jijini Mbeya pamoja na maeneo mengine mengi nchini ni utekelezaji wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2013. Kutokana na sheria hiyo, maendelezo yote yaliyopo ndani ya mita 22.5 kutoka katikati ya barabara kwenda kila upande yanapaswa kuondolewa bila fidia. Hivyo wamiliki wote wa mali zilizokuwepo ndani ya eneo hilo waliwekewa alama ya X nyekundu na kupewa notice za kubomoa nyumba zao bila fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote waliokuwa na maendelezo kati ya mita 22.5 na mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande kwa barabara kabla ya sheria ya barabara ya mwaka 2007 haijaanza kutumika waliwekewa alama za X za kijani na kupewa notice za kutofanya maendelezo mapya kwa kuwa maendelezo yaliyopo yatalipwa fidia wakati eneo hilo litahitajika kwa upanuzi wa barabara ili kujiweka tayari na kuzuia ucheleweshaji wa kuanza kazi za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upanuzi wa barabara kutoka Mbeya kwenda Zambia hususan kuanzia Uyole kwenda Songwe utaanza pale upembuzi yakinifu na usanifu wa kina utakapokamilika na kuonesha viwango vya upanuzi vinavyohitajika na serikali tutakapopata fedha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha serikali inakusudia kujenga barabara ya mchepuo wa Mbeya, yani Mbeya Bypass, yenye urefu wa kilomita 40 inayoanzia Uyole hadi Songwe, ambapo mradi huu upo kwenye hatua ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na unatekelezwa chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua sahihi ya kuondoa msongamano wa magari kwenye jiji la Mbeya itatokana na mapendekezo yatakayotolewa baada ya kukamilika upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaoendelea.
Asante Mheshimiwa Mbilinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili limerudi mara ya pili. Liliulizwa, lililetwa mwaka jana na majibu yalikuwa tofauti. Mwaka jana waliniambia fedha ziko tayari kwa ajili ya upanuzi wa barabara ya Uyole ya Tanzam, lakini leo wananiambia upanuzi utaanza upembuzi yakinifu na usanifu utakapopatikana na kuonyesha viwango vya upanuzi vinavyohitajika na serikali itakapopata fedha. Mwaka jana waliniambia fedha tayari ipo. Sasa hili ni tatizo. Mara wanahama kutoka project hii ambayo tulikuwa tumeshaizungumzia, wanarukia project nyingine wakati wameshasema fedha hakuna. Na kwa nini upembuzi unafanywa na TAMISEMI badala ya TANROADS? Mimi niwape ushauri, efforts ziwekwe kwenye kupanua barabara kuu inayopita Mwanjelwa ya Tanzam iwe ya four lanes, kwa sababu mchakato wake umeshaanza. Nyumba za wananchi zimeshavunjwa, wengine wamevunja kwa hiari, wengine wanasubiri fidia, huu ukiwa mwaka wa pili. Swali, mtachukua ushauri wangu la kwanza hilo, mtachukua ushauri wangu kurudisha efforts kwenye barabara kuu ya Tanzam kwa sababu tayari nyumba, yani mchakato wake ni kama umeshaanza na ule mchakato mwingine ni kama kuanza upya.
Hilo la pili bwana.
Swali la pili.
Hilo ni la pili.
La pili, la pili, la kwanza, la kwanza, la pili. La pili, kwa nini Mheshimiwa Naibu Waziri kila unapokuja kujibu swali lililoulizwa na mbunge wa upinzani hasa Chadema Huwa unapenda kusema hata mbunge fulani wa viti maalum wa CCM aliuliza hilo swali. Mfano akiuliza Msigwa utamtaja Ritta Kabati, nikiuliza mimi utamtaja Mary Mwanjelwa. Napenda ku undermine uliza wabunge wa upinzani ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi tu jibu maswali mawili tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambaye yupo katika sherehe ya uzinduzi wa ujenzi wa reli ya Standard Gauge, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba wizara hii inachapa kazi na serikali hii kila inachoamua kutekeleza, inachokisema inamaanisha hicho. Naomba nirudie kwenye jibu langu la msingi kwamba kazi ya usanifu pamoja na upembuzi itakapokamilika, swala la fedha itashughulikiwa na kazi hiyo itaanza. Na pili, naomba nimhakikishie kwamba ushauri wake umefika, tutawasilisha kwa wataalamu wakaufanyie kazi. Na kwa nyongeza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bahati mbaya huwa nasemaga ukweli. Sasa kama mbunge wa viti maalum amelishughulikia hilo hilo, nadhani ni sahihi naye kusema, kwa sababu ninachokisema ni ukweli.
Sasa na mimi lazima nitende haki, maana maeneo lazima yajue maeneo haya. Mheshimiwa Mary Machuche Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa hili swala mimi nimekuwa nikilifuatilia na kuliulizia kwa miaka mingi. Na ninakumbuka hata Mheshimiwa Rais alipokuwa waziri wa ujenzi, hili swala nimekuwa nikilizungumza, hususani katika barabara ya mchepuko wa kutoka Uyole hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti ni hili kama ifuatavyo. Pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Mbilinyi, nilitaka kujua ni lini barabara ya mchepuko kutoka Uyole hadi uwanja wa ndege itakamilika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kwenye kikao chetu cha Road Board tulikubaliana kwa pamoja kwamba barabara ya mchepuko lazima itiliwe mkazo, vinginevyo Mheshimiwa Mwenyekiti nitakamata shilingi kwenye bajeti yake. Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi, muda si rafiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Machuche Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum, swali ambalo huwa linafuatiliwa sana na Mheshimiwa Mbilinyi, mbunge wa Mbeya mjini, kama ifuatavyo. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwanjelwa kwamba kazi hii inayofanyika sasa ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina inafanyika kwa umakini na watu makini, na nikuhakikishie mara itakapokamilika mchepuko huu tutaujenga.
Asante waheshimiwa, tunaendelea.